Sasa si ati inaniuma, inanisumbua moyo. Kitu ya kwanza, wasanii wamekosa security. Wasanii tumekosa security hadi tunapigwa na wale watu wanafaa kutusaidia. Hmm? Juzi brother yangu Steve K amepigwa na MP. Sitoshe next year akawa anakuja kusimama tena uwe MP ama sijui ukava na Bungoma. Atahitaji huyo msanii tu amuimbie nyimbo na amusanyie watu. Nyinyi, kitu ya kwanza nataka kuambia nyinyi wanasiasa. Kitu ya kwanza, respect the musicians. Respect, na naongea kwa uchungu sana kama mimi. Respect the musicians. Why? First of all, kitu ile inafanya mnakuwa famous to all people is only musicians ndio wanafanya mnajulikana. Mimi nakumbuka mwaka wa 2017 ndipo nilisikia nyimbo zikiimbwa, nyimbo mingi kuhusu wanasiasa. Na hapo ndio nilijua ya kwamba nitapigia huyu president, nitapigia huyu MP, huyu MCA, huyu nini, sababu nyimbo zake zilitamba. Majina zake zilikuwa zinatamba kupitia kwa manyimbo zetu. Sasa kitu ya kwanza nataka Didmus uchukue fursa hii, wacha kusema ulikuwa unamwambia afunge fly. Kufunga fly unaweza pea mtu kofi ndio kufunga fly? Mbona hukumuita kando ukamwambia ama utume bodyguard wake amuongeleshe? Unampea kofi. Ndio malipo yake kwa kujenga nyumba, madarasa, alafu mwisho unakuja unampea kofi. Juzi mwingine huyu wa gospel ametambua ya kwamba kwa nini kwa Biblia Stephen alipigwa mawe. Lakini yeye na yeye Junior Apoko akapokwa, kakongwa rungu. Same same case ilienda ndani. But still hawajakufanyiwa nini? Hawajasaidiwa. Tukuzungushwa tu. Sasa jamaa yetu siku hizi anatembelea kwa ambulance kama ile sana shindwa, anatembea half died ama half ako mzima, half amekufa. Juu mimi najua kila kitu kinakuanga tu cha maana. Mtu akitembelea kwa ambulance, either ako hali mahututi ama amekufa. Hata saa hizi brother yetu Ringtone Apoko anatembelea ndani ya ambulance. Sijui huenda amekufa ama ako hai, sababu anatembelea kwa ambulance. Maswali ni mengi najiuliza. Lakini ile kitu nasema, juzi huyu mkubwa wetu mmoja tu, Ezekiel Mutua, anabeba tu masikio na mdomo kubwa, anasema sisi hatuna kitu. Ni ukweli hatuna, lakini hatujisahau, hatutangazi. Sisi sio kama serikali nasema serikali imefilisika. Hapana. Tunajitafutia kupitia kwa midomo zetu na akili zetu. Mbona mnaamua mnaanza kutuchapa? Sasa kama huyo ni Apoko alipigwa, Steve K ndio huyo amepigwa. Who am I who will be not be beaten? Hadi venye nimeongea hivi utaona wanakuja kunipika. Hadi naogopa. Badala ya kutupika na punda la pesa, mnatupika makofi na marungu. Imagine, kana koparo. Inauma. Please, hii message serikali mkisikia, tunataka security ya kutosha kwa wasanii. Sababu this has been now come over to be serious and too much. Na hii ni madharau. Mnatusarau mpaka mnatupika, sisi ndio tunafanya mna famous kupitia kwa nyimbo, kupitia kwa acting. Kila mara tukiact, tukikuita jina lako linakuwa kubwa. Sisi ndio tuko na wananchi, tuko na watu. Nyinyi hamuna, serikali nyinyi hamuna watu. Sisi ndio tuko na watu. Angalia mtu kama, tukianza saa hizi kuhesabu, mtu kama Willy Paul saa hii akipost wimbo yake, within one week ako na 1 million. Whereby anajulikana. Wewe jaribu kupost kitu tuone kama uko na subscribers na viewers. Hauna.
Ni sawa, ni sawa. Didmus ino niye ndolanga bakhana nakwala ino. Sendolanga bakhana nakwala. Siwezi peana
Wewe, kuna nyumba mahali.